Taarifa nyingine, afisa mmoja wa polisi ameuawa kwa kupigwa mawe katika kaunti ya Siaya wakati wa operesheni ya kusaka na kunasa pombe haramu. Kulingana na taarifa ya polisi, afisa huyo anayejulikana kama Inspector Simon Mwangi Kariuki kutoka kituo cha polisi cha Ndori alivamiwa na wanakijiji na bastola yake kuibwa huku mwenzake akikimbilia maisha yake. Haya yamejiri huku chama cha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ama muungano wa Rais wa mstaafu Uhuru Kenyatta Jubilee kikisema kitaongoza wenye baa kutoka eneo la Mlima Kenya kuishtaki serikali kotini kwa madai ya kusambaratisha uchumi na kuhangaisha wamiliki wa baa.
Vita dhidi ya pombe haramu viligeuka na kuwa karaha katika soko la Oyude, kaunti ya Siaya, ambapo afisa wa polisi anayejulikana kama Inspekta Simon Mwangi Kariuki wa kituo cha polisi cha Ndori alivamiwa na wanakijiji na kuuawa kwa kupigwa mawe. Kizaazaa kilizuka baada ya mwanamke mmoja kupiga mayowe na kuvutia wanakijiji baada ya kutiwa nguvuni na pombe haramu na maafisa wawili wa polisi. Kulingana na polisi, tukio hilo ambalo lilitokea mwendo wa saa 1 jioni hapo jana, wanakijiji hao waliwapiga maafisa hao mawe na kumuua Inspekta Kariuki huku mwenzake akikimbilia maisha yake. Jaribio la afisa huyo kufyatua risasi hewani ziliambulia patupu, kwani hata bastola yake aina ya Seska iliibiwa. Tukio hilo limejiri baada ya baraza la mawaziri hapo jana kuidhinisha operesheni ya kusaka pombe haramu kote nchini, kufutiliwa mbali kwa leseni za watengenezaji vileo za bei ya chini kwa siku 21 na leseni za mabaa zilizotolewa kinyume cha sheria kwenye kaunti, na kuwaonya maafisa wa serikali watakaopinga operesheni hiyo. Katika eneo la Nyanza kufikia sasa, polisi wamewatia nguvuni zaidi ya watu 200 katika misako zaidi ya 500. Katika eneo la Mlima Kenya ambapo wakazi 17 walipoteza maisha yao baada ya kunywa pombe haramu katika kaunti ya Kirinyaga, chama cha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta Jubilee kimetangaza kitaishtaki serikali mahakamani kwa kufunga baa halali katika eneo hilo na kutaja hatua hiyo kama inayosambaratisha uchumi.
In the coming days, there should be somebody going to court, and if we don't see one in the coming days, we will spearhead one in form of a class suit on behalf of the bar owners. This is a clear breach of contract. We can see a lot of damaging of property, and nobody is talking about compensation because of the damages that have arisen out of that exercise being done by the government. We also believe that this is a discriminatory policy, one of the many policies that have been passed by this regime that is discriminative, and you cannot cure government failure through this kind of exercise.
Chama cha Jubilee kinasema serikali imefeli kwa kulemewa kukabiliana na watengenezaji wa vileo haramu badala ya kuwahujumu wafanyabiashara ambao wana leseni halali na wanauza pombe iliyohalalishwa. Apol Kamau, TV47.